Hello, karibu tena Mshani Wellness. Make sure una subscribe au una follow kwenye chaneli yetu bila kujali unaangalia video hii kupitia platform gani. Kwa wale wote ambao hawaelewi, vichwa vinakuwa ni vigumu, hizi video zote nazoposti zinapatikana YouTube kwa urefu, yaani zimekamilika. Unachotakiwa kufanya ni kwenda YouTube, then una search neno Mshani Wellness, itakuja pale YouTube channel yetu na utasubscribe kama bado, ili usio unahangaika tena. Tutakuwa tuna post tu unapata notification na utaweza kufurahia masomo takribani 500 tofauti tofauti. So kwenye hii video tutajifunza ama tutajibu swali linauliza hivi: je, inawezekana kwa mama ambaye ni HIV positive ni mjamzito akajifungua mtoto ambaye hana VVU? Swali ni yes, inawezekana, lakini kama kutakuwa na ile proper medical care. Kuna mambo kadhaa ambayo mama atayazingatia. Takribani mambo matano hivi ambayo tutayajadili hapa. Jambo la kwanza ni kama mama aliwahi kutumia ARV kabla hajapata ujauzito. Shauriwa kabla ya kupata ujauzito jitahidi kwanza ukapime. Ukishapima ukigundua wewe ni HIV positive, anza ARV treatment mapema. Alafu jitahidi kutumia ARV kwa ufanisi zaidi ili ufikie ile U is equal to U, undetectable sasa na untransmittable level. Ukifikia hiyo level unaruhusiwa kukaa kuanzia miezi 4 hadi 6 ukiwa kwenye hiyo level, then ndo uruhusu kupata mimba, uruhusu kuconceive. Ukiconceive katika hayo mazingira, basi mimba yako umeipata katika mazingira salama zaidi, na no way mtoto wako anaweza akaathiriwa ndani ya tumbo wakati anakuwa. Lakini pia jambo la pili, wakati wa kujifungua hakikisha mama wakati wa ujauzito mama hakikisha anaendelea kutumia zile dawa. Target ni U is equal to U. Kwa hivyo kama mama viral load yake itakuwa ni chini sana kiasi cha kwamba undetectable, kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana mama anaweza akajifungua hata kwa njia ya uke ya kawaida tu, njia ya kawaida. Na kama viral load yake inakuwa ni kubwa sana, kabla ya kujifungua wanacheki hizi viral load. Kama viral load yake inakuwa ni kubwa sana, haishauriwi mama kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa maana ya uke, kupitia ukeni. Kwa hiyo anashauriwa kufanyiwa C-section, ni operation ndogo ya kujifungua ili kupunguza uwezekano wa virusi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hivyo jambo lingine au faida ya ziada ni kwamba unapotumia dawa vizuri na ni HIV positive, una ujauzito na unatumia dawa vizuri, manake unaepuka pia ile riski ya kupata operation. Kwa hiyo ukitumia vizuri unaweza ukajifungua tu kupitia hiyo vaginal delivery. Jambo la tatu ni baada ya kujifungua, hakikisha mtoto wako anapewa dawa za ARV. Mara nyingi wanapewa ni syrup watoto, ambao kwa watoto wadogo inakuwaga ni Nevirapine na Zidovudine, ama Nevirapine ama Zidovudine mojawapo, inakuwa inamtosha sana mtoto, na anapewa ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, yani wiki 4 mpaka wiki 8 anaweza akapewa hiyo dawa kwa hicho kipindi mfululizo baada ya kuzaliwa. Sasa kama mama, hakikisha huyu mtoto anapata ama anatumia hizi dawa kama ambavyo utakuwa umeelekezwa. Kama kweli unampenda mtoto wako na unataka mtoto wako aenjoy maisha, asiishi na stress kama ambavyo wewe unaishi nazo. Na jambo la nne ni baada ya kuanza kunyonyesha, mtoto akishazaliwa, anapozaliwa ile postnatal care, maana kwamba huduma za mtoto baada ya kuzaliwa ikiwemo maziwa kunyonyeshwa hayaruhusiwi kwa mama ambaye ni HIV positive. Kwa hiyo tunashauri atumie baby formula ama atumie maziwa ya ng'ombe ama ya mbuzi. Yaani hii breastfeeding ama kunyonyesha kutoka kwa mama inatakiwa anyonyeshe ndani ya miezi 6 ya mwanzo, isizidi. Napo kama imebidi kwamba hakuna namna nyingine, lakini kwa nini umweke mtoto wako kwenye riski? Mpe baby formula, mpe maziwa ya ng'ombe ama ya mbuzi, maisha yaendelee. Na jambo la mwisho ni regular testing. Hii infant ama huyu mtoto anayekuwa au inabidi awe anafanyiwa vipimo vya mara kwa mara. Anapozaliwa atafanyiwa vipimo kama negative, baada ya wiki 4 atafanyiwa vipimo, baada ya wiki 6 atafanyiwa vipimo, baada ya miezi 3 atafanyiwa vipimo, Baada ya miezi 6 atafanyiwa vipimo takriban mara 4 hadi mara 5 vipimo vyake vitafanyika ili kujiridhisha. Kama vipimo vyote vitakuja negative, basi umezaa jembe, mtoto wako yuko safi, hizo stress ulizonazo wewe kama mama yeye hatozipitia na maisha yake yatakuwa vizuri sana. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwandalia tu future yake vizuri na kumwelimisha riski ya yeye kujihusisha na tabia zile hatarishi ambazo zitamsababishia kumweka kwenye riski ya kupata maambukizi ikiwemo umalaya, udangaji, lakini pia kutumia madawa ya kulevya, ulevi. Vyote hivi vinaweza vikamweka mtu kwenye riski ya kupata HIV positive. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.